Naam. Shuleni sasa kuna magonjwa. Kuna msichana mwingine hapa na tutapendana naye sana, tutachezana naye. Jana alikuja anatapika.
Shule.
Aliniambia nasikia kisunzi sunzi. Hata alikuwa yuko comfortable. Sijui ni ugonjwa gani wa.
Wapi shuleni? Na shida gani?
Alikuwa anatapika na kusema na kisunzi. Huwa anapanga vizuri tu.
KEVERENGE. Umetia msichana wenyewe mimba.
Si mimba mama.
KEVERENGE umetia msichana wenyewe mimba.
Ni ugonjwa.
Hiyo ni mimba.
Mama, si ugonjwa, si mimba.
Mimi nakwambia KEVERENGE, hiyo ni mimba. KEVERENGE, umenizeesha.
There is God.
Umenizeesha KEVERENGE. Umetia msichana wenyewe mimba na ungali uko shuleni KEVERENGE. Umenizeesha, umenizeesha mimi KEVERENGE. Nimedhalilishwa. Utapeleka wapi? Eh? Ah, umenizeesha. Umenizeesha kabisa. Umenizeesha. Umenizeesha KEVERENGE, umenizeesha. KEVERENGE umenizeesha. KEVERENGE nimesema umenizeesha. Wacha nimpigie babako simu nimwambie. Nimwambie hii mambo yako.
Sasa unamwita dada
Na mimba shuleni. Umeenda shuleni baadaye usome KEVERENGE. Umeenda peana mimba KEVERENGE. Umenizeesha. Baba KEVERENGE. Uko wapi? Rudi kwa nyumba saa hizi, kuna kesi ya kujibu.
Nakudanganya dada.
Keep quiet.
KEVERENGE.
Chai.
Kuna kesi ya
Sasa mama ya kumalizia story umeanza sema ni mimba.
KEVERENGE ametudhalalisha KEVERENGE. Ametia msichana wa wenyewe mimba. Ametudhalalisha. Njoo, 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 njoo haraka.
Kumalizia story umeanza sema ni mimba. Sasa sijui mama unakuangaje.
KEVERENGE, umetudhalalisha kabisa.
Nile tu jana ameanza kutapika na